Katika taarifa yetu kuu ni kwamba bodi ya uchaguzi ya chama cha ODM imetaja kuwa za uongo ripoti kuwa chama hicho kimetoa vyeti vya uteuzi wa moja kwa moja kwa baadhi ya wawaniaji. Akiongea katika jumba la Chungwa, mwenyekiti wa bodi hiyo Catherine Muma amesema cheti cha uteuzi wa moja kwa moja kitatolewa tu katika uteuzi wa mgombeaji wa urais. Amesema kuwa chama hicho kitatumia mbinu za kidemokrasia kuteua wawaniaji viti mbalimbali wakati wa shughuli za uteuzi wa chama hicho ambazo utaandaliwa kati ya tarehe Mosi na 21 mwezi Aprili mwaka huu.
We have not sat to determine who is getting direct ticket on the basis of that. So the information in the media around listing or in social media listing certain people who have received direct tickets is not information that has come from the board. Because the method of consensus continues. If we are coming to Nakuru on Friday and then we learn that in the electoral area where we are going, the candidates have agreed, we will not carry out that election. So much as we have a schedule, do not be surprised if maybe we will not turn up in one of the areas because they have reached consensus in most of them or in all of them.